Kwanza nianze na majina yangu. Kwa majina naitwa Nuhu Kiongozi, kocha wa Young Stars. Mchezo wa leo nimeweza kupata ushindi mnene, ushindi wa goli 5. Nilikuwa nacheza na opponent wangu Black Eagle. Katika mechi ya leo kitu ambacho kimefanya nishinde kwamba Black Eagle nilishawaona na nilikuwa nafanya mazoezi kwa mpango kazi wa mechi husika, au sio? Kwa maana hiyo ndio kitu ambacho kimesababisha nije nipate matokeo haya.
Nini shauku yako mara baada ya kupata matokeo haya?
Naam.
Nini shauku yako mara baada ya kupata matokeo haya?
Shauku yangu ni nzuri katika siku ya leo kwa sababu tangia ligi imeanza hamna timu ambayo imepata goli nyingi kama hii. Nafikiri ni Young Stars peke yake ndio imeweza kupata goli nyingi siku ya leo.
Baada ya ushindi wa leo ni rasmi sasa mnaenda hatua ya nusu fainali. Kama mwalimu
Najisikia vizuri sana kufuzu hatua inayofuata. Ni hatua ngumu sana, ina mechi mbili home and away, lakini bado sijamaliza mchezo wa kundi na mechi moja na Kikombo na Safiri. I mean itakuwa ni siku ya weekend, nitaenda Kikombo.
Kuelekea mechi ya kuhitimisha hatua ya makundi, una nini cha kuambia wachezaji wako ukiwa kwa mazoezi yenu kuelekea mchezo wa?
Ni kuwajenga kisaikolojia tu wachezaji, kwa sababu bado tunaendelea na mchezo wa mwisho, japokuwa sasa hivi tunafanya maandalizi ya nusu fainali kwa sababu tumeshafuzu.
Nadhani kikosi chenu kinajitosheleza kwenda kucheza michuano hii dhidi ya Mkoa.
Kikosi kinajitosheleza, ila hatuwezi kuwa fiti kila kitu. Bado kuna maingizo tutayaingiza kama tutaruhusiwa kufanya usajili, na tusiporuhusiwa kufanya usajili basi tu ni aina tu ya programu ambazo tutawaandalia wachezaji wetu, nadhani itakuwa bora sana.
Kwa kumalizia, unadhani wapinzani wenu walikuwa sehemu gani ambayo wameendelea angalau mia mmeitumia zaidi kupata matokeo ya ushindi siku ya leo?
Mpinzani ni mzuri, alijiandaa, lakini kuna mistake tu alikuwa anazifanya, kwa sababu sisi tuliweza kumtawala eneo la kiungo, pia energy yake ndogo sana. Kwa maana hiyo sisi kitu kikubwa kilichotupa matokeo ni nishati.
Shukrani kwa
Asante sana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Furaha yetu kubwa kwanza tumeweza kuqualify kwenda katika hatua ya nusu finali, na chingine tunaweza tukasema kwamba tumequalify bila kupoteza mchezo wote. Kwa hiyo tumepata furaha kubwa kwamba kile kitu tulichokuwa tunakifanya kimeweza kuonekana, lakini pia tulichokuwa tunakifanya tumeweza kupata kwa kama matumaini kwetu kwa mechi zinazokuja.
Mmequalify ngali mna mchezo mwingine mkononi. Una maandalizi nini, maandalizi yenu kuelekea katika mlango wa kuhitimisha hatua ya makundi?
Maandalizi yetu katika mchezo wetu wa mwisho, kwa sababu mchezo tukishinda inaweza ikatuhakikishia kwamba kukaa katika nafasi ya kwanza kuongoza kundi na kuweza kusaidia tutakwenda katika mchezo wa nusu finali kwenda katika kuanzia away. Ni mechi ngumu bado, japokuwa tumeweza kufuzu katika hatua ya nusu finali, lakini bado tuna mechi ngumu mbele.
Mlianza kufunga bao, wapinzani wenu wakaja kusawazisha. Mara baada ya kusawazisha ukiwa kama sehemu ya kocha unajisikiaje?
Tuliona kwamba kwanza ilitushia morali, tukaamini kwamba wenyewe watakuwa wamejipanga, na hata ukijua katika mchezo kwamba mtu akiwa amesawazisha anakuwa na nguvu kubwa ya kuamini kwamba anaweza kupata goli jingine, lakini mwalimu alituita akatuuliza, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata magoli haya.
Nadhani siri ya mafanikio ya kikosi chenu ni nini?
Siri ya mafanikio katika kikosi chetu ni kwamba mchezaji mmoja mmoja kujituma, lakini pia kufuata maelekezo ya walimu.
Shukrani kwa maandalizi mema.
Asante.
Kama ilivyo ada, Travel TV leo tulikuwepo ndani mashuhuda wa viwanja hivi vya Kichangani na tumeshuhudia mchezo ambao umetoka kutamatika hapa kati ya Young Stars Sports Academy ambao walikuwa wageni wa Black Eagles, na mchezo umetamatika kwa Young Stars kuibuka washindi kwa bao 5-1, na hatimaye ni rasmi sasa Young Stars Sports Academy wanafuzu kuelekea hatua nyingine kwa maana ya hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya IRFA Under 20 Super League, na michezo mingine ambayo imeendelea kwenye viwanja vingine pia tutakuletea kadri ambavyo tutazidi kupata taarifa. Mimi ni Peramiho Enoki wa Travel TV.